Inawezekana wamejiandaa kwamba hata akifa ndugu yao yoyote watachukulia ni sehemu ya maisha. Mungu, najua unapajua pakugusa, unapajua pakugusa, unapajua pakugusa, unapajua pakugusa, palipofanya Farao akajua imetosha watu wako kuumia. Serikali ya awamu ya sita, kwa kuwa tu hamjui kuwa watu wanalia, nawaambia kwa mara nyingine, mtaumiza watu, mtaingia kwenye historia ya kipindi ambacho watu wataumia, watu watalia, haijapata kutokea. Ninawaambia haya kwa sababu moja swali kubwa ninalohojiwa na ofisi ya RCO ama na RCO mwenyewe wa Mbeya Andrew Kantimbo, swali ambalo tangu aanze kunihoji zaidi ya mara sita sasa, zaidi ya mara tano sasa, tangu aanze kunihoji, swali asiloacha kuniuliza ni moja ambalo linaonekana kwa vyovyote vile system iko nyuma yake, serikali muko nyuma yake. Swali analohoji ni nani unayemuona analia kwenye nchi hii? Kwa nini unasambaza taarifa za uongo? Huwa ninamwambia Andrew Kantimbo, RCO Mbeya, huwa namwambia kwamba hivi serikali hawa watu wote wanaolia kwenye mitandao, nyie wanawaimbia ni nyimbo za sifa, za pongezi. Anasema hatujaona. Nisema nyie kwenye mitandao mnaonaga nini? Nyie mnaonaga nini? Yani serikali ya awamu ya sita mnaonaga nini? Ninajua kweli kabisa nyie adui yenu mkubwa, adui yenu mkubwa ni yule anayeweza kufichua uovu. Ndio maana inichanganya sana hata lugha ya Gerson Msigwa, na nitamani ningetoa pongezi maalum kwa chombo cha habari cha Jambo alivyosema, nyie wa Jambo nyie mnatuzingua sana. Nikasema na ni kweli lazima hao, nikataka tu nitoe pongezi kwamba ongera sana. Ongera sana chombo cha habari cha Jambo. Ongera sana. Ili wafahamu kwamba tunajua mmejiriski, kwa sababu kama mmeshawaambia wanawazingua na nyie mna kauli kwamba atakayewazingua mtamzingua. Kwa vyovyote vile iko namna mtakayomzingua kama mlivyonizingua mimi na mke wangu. Mimi nitaka kuwapa big up huyo kijana huyo ambaye ulimtaja jina hapo, Gerson Msigwa, ulimtaja ukasema nyie wa Jambo mnatuzingua. Nikajiuliza wa Jambo wanaowazingua vipi? Jibu likawa Jambo pekee ni kama ndio wanaoonekana kwenye tukio la aina yoyote, kufichua tukio la aina yoyote ambalo watu wanalia. Lakini hata vyombo hivi ambavyo vinaonekana haviwazingui, hizi ITV, TBC zinaripoti mambo mengi ya watu wanaolia. Zimeripoti yule kijana juu jana hapa juzi aliyeuawa akigombea mafuta. Ukiangalia uhaba wa mafuta, wakulaumiwa nani? Kupanda kwa mafuta wakulaumiwa nani? Zambia mafuta bei ndogo, Zanzibar mafuta bei ndogo. Wakulaumiwa nani kama sio nyie? Dola tu zimeadimika Tanganyika, zimeadimika Tanganyika dola. Uhaba wa mafuta Tanganyika, mafuta yanapanda soko la dunia kwa Tanganyika. Watu wanagombea mafuta, unakuwa na shughuli za kutokuelewana kwenye vituo vya mafuta kwa sababu ya tabu mtu aliyopitia, kauawa na yule mlinzi. Yule mtu mke wake analia, watoto wanalia, na nimetoa wito na natoa wito, hata kama mnanichukia, watunzeni watoto wa yule mwanamke kwa gharama zenu, watunzeni, ingawa mtaziba pengo la mwanaume yule. Afadhali wangelalia miogo, afadhali wangelalia uji wa chumvi baba yao awe hai. Lakini mwanamke yule analia. Mimi Mbarikiwa, mimi na mke wangu tunalia. Watu hao wa Ngorongoro hao wanalia, hao wa Ngorongoro wanalia, hao watu hao wa Bagamoyo wanalia. Sachi vilio, ingawa mnasema channel nyie mitandaoni mnaona zote ni pambio, mnasifiwa, zote ni pambio, mnasifiwa serikali ya, na kwa sababu hiyo niwahi kuambia kule nyuma na nawaambia tena, na tunajiandaa kisaikolojia.
Watu watalia awamu hii, haijawahi tokea. Kwa sababu moja, hamjui kuna watu wanalia. Mbili, anayeweza kuambia kule watu wanalia, huyo ni adui yenu, mnamsakama. Mimi sasa mmeshanyang'anya simu zangu jumla, kijumuisha za kwangu na za watoto wangu jumla 4. Na bila shaka mna mipango mingine, kwa sababu mwishafahamu sitaacha kuongea kwa niaba ya wanaolia, kwa niaba ya wanaoumia. Kwangu huo ndo utakatifu, kwangu huo ndo uhubiri, kwangu huo ndo sawa na Msamaria mwema ambaye Yesu aliuliza jirani yako ni nani? Akasema kuna mtu alipigwa na majambazi akawa njiani, akapita kuhani mmoja, akapita pembeni, akasema naenda kukuombea. Kama mapanyarodi hawa mnaoita wachungaji, mbona wenyewe hawaongei? Panyarodi tu hawa. Uchungaji, uhubiri ni kulia pamoja na anayelia, anayeumia, unajitokeza kupiga kelele pamoja naye. Akatokea kuhani mmoja akapita pembeni, likatokea Farisayo inayosema limesomea, linajua maandiko, likapita pembeni. Biblia inasema alipita Msamaria mmoja. Unajua kitendo cha kutokumsaidia yule, kwanza unakuwa hujui majambazi waliompiga wako wapi, wamempiga kwa sababu gani, lakini utu uko juu ya sababu. Akapita Msamaria ambaye akasema kwanza tuhangaike na huyu anayelia, tutafute njia kumsaidia huyu aliyeumia hapa, ndipo tutaanza kuhangaika na hayo mengine. Nani alimpiga kwa sababu zipi? Alijiriski. Huenda majambazi walikuwa jirani, wangemwataki na yeye, lakini akasema ubinadamu ni kuumia pamoja na anayekuwa ameumia. Huyo Msamaria ndiye mimi ninayeishi. Najua hamtaishia kunihangaisha mahakamani, hamtaishia kunihangaisha polisi, najua na hata magerezani hamtatosheka, hamtatosheka. Mtafanya makubwa tu sana, kwa sababu kama Said Hussein Mansur aliua mwanangu, mmemshikilia we tangu aropoke, mmemshikilia sasa hivi mmempa ubalozi. Vijana wa Zanzibari wanasema amepewa kwenda kula kwenye minchi mingine, mmempa kwenda kula. Lakini pia system yake yote iliyotekeleza jambo lile, sababu yeye na Diwani Athumani waliratibu tu na kulisimamia kwa kisha limetendeka. System yake yote mmeiacha, na yeye mwenyewe mmempa hicho wanachoita ameenda kula raha kwenye manchi. Nasema serikali ya Rais Samia ya awamu ya 6, alimadamu hamjui watu wanalia, watalia, watu watalia, haijapata kutokea. Kwanza pia moja ya sababu inayofanya msijue wanalia, hamjui nani anasababisha walie. Najua walio chini tunasikia sikia barabarani, tunasikia sikia. Nasema mwenyewe uko juu. Aliyeko juu naye anasema mnaharibu nchi yenu wenyewe. Kwa ukikuta una watu ambao hajui nani anayeharibu, ujue mtaharibu sana. Lakini mbili, kitu kitakachofanya serikali ya awamu ya 6, mtaumiza watu. Kwa sababu the way mnavyozidi mnatatua mambo, ndivyo tunaolia mnavyotuumiza. Yaani nyie njia ya kuumiza ndio njia ya kutatua. Njia ya kutesa, njia ya kuua ndio njia ya kutatua. Mtaua sana, mtaumiza sana. Mtaumiza sana. Njia pili itakayofanya muumize sana, muna lugha za kusema na nchi zingine, na nchi zingine, na nchi zingine, na nchi zingine. Hapa juzi Mwigulu Nchemba akawa ametupanga, dola zimeadimika kote. Zambia hapo mafuta sasa wanauza 2900 na 2900 kwa T-shilling 2900 na yanasafirishwa toka Dar kwenda Zambia. Zanzibar kule ambayo mnasema ni muungano, kodi zinafanya kazi zinazokusanywa huku na Zanzibar zinafanya, na wamo watu wametoka Zanzibar wanapokea mishahara kwa kodi zinazokusanywa huku Tanganyika. Wa mafuta kule 2800 na najua nyie ni adui wa mtu anayewaambia, anayefichua maovu. Na ndio maana nilisema Magufuli mnamuita alikuwa dikteta, ila udikteta wenu ni mbaya sana. Magufuli alikuwa mbaya, mwenye misimamo kwa wanaofanya uovu. Alitaka tufichue maovu. Magufuli alitaka tufichue maovu. Nyie ni adui wanayefichua maovu.
Ndio maana hata Vingereza vyenu mnasema kuna udikteta positive na negative. Kuna udikteta wa kuhakikisha jambo jema linafanikiwa hata kama wengi hawapendi, ila kuna udikteta wa kuhakikisha jambo baya linafanikiwa hata kama wengi wanaumia. Sasa nachosema, namuomba Mungu, ndio hayajafanyika, ndio namuomba Mungu, namuomba, na hata kama mtafanikiwa kunitia jela gerezani ambako sitaongea ama nitauawa, kwa sababu mimi sitakufa kifo cha kawaida. Sitakufa kifo cha kawaida, hilo ijulikane. Mwanadamu kufa kifo cha kawaida ni vigumu mno, ni vigumu mno. Atakayeniua ni huyu huyu anayenitesa na kunihangaisha, na kila unapoongea habari za uongo. Mimi mke wangu na mke wangu mtoto wa pekee, binti mwenye miaka 11 kauawa, nalia, hamjui. Mmenishtaki, unasambaza habari za uongo. Nilimwambia Kantimbo wakati naongea naye, nikamwambia unasema ni uongo, daktari alisema mtoto aliuawa, alikosa sijui pumzi. Nikasema Kantimbo, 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 Kantimbo. Nilimwambia mbele yake, nikasema brother, sikukutaja wewe. Wewe sio Said Hussein Mansur. Wewe sio uliyesema, sikusema wewe umesema. Hiyo nguvu unayoitumia kumsimamia huyo, jua upandacho utavuna brother. Utavuna, utakivuna. Nilimwambia hiki ni kipindi kinapita na kitapita na vingi. Najua unayo jeuri ya kwamba system iliyo nyuma yako inakuunga mkono juu ya ukatili huu unaoutekeleza na kuusimamia juu ya maisha yangu. Namuomba Mungu wa mbingu na nchi, alimadamu hamjui tunaolia tunalia, wanaolia Ngorongoro, wanaovunjiwa majumba kwa mihukumu tu ya Arusha kule Bagamoyo na namna nyingi zinazoendelea ndani ya nchi hii, watu kwenye mahifadhi. Alimadamu hamjui wanaolia wanalia, mnaona wanaimbia pambio. Anayewaambia watu wanalia mnamuona ni adui yenu. Anayewaambia tunalia mnamuona ni adui yenu. Najua mnao akina Mwamposa, mnao akina Kwani Musa, mnao akina Lusekelo, mnao akina Jodevi, mnao akina Bendera, mnao watu wanawaombea, wanaita kwa kazi nzuri mnayofanya. Hii ambayo wengine tunalia wenyewe wanawaombea ni kazi nzuri. Na mimi namuomba Mungu aliye juu. Najua mnao hao wako na baadhi ya mashehe ambao wanasema ni wivu wa kidini, yani tunavyolalamika hivi, baadhi ya wanaoita Waislamu ambao mimi nauita Uislamu feki, Uislamu hauamini kwenye dhuluma, Uislamu hauamini kwenye dhuluma, hauamini kwenye kutesa mwingine. Uislamu kabisa pure, ila huu feki. Wako wanaosema kulalamika kwetu ni chuki za kidini. Namwomba Mungu awaonyeshe tunavyolia. Namwomba Mungu, Spika Tulia, akuonyeshe tunavyolia. Kwa sababu silence means it is mine. Silence means don't touch it. Silence means it is comfortable. Silence means it is okay. Heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Kwa najua Tulia, wewe ndio ambaye ungekuwa mwakilishi wa kilio hiki ninacholia na nilicholia. Uko kimya mama. Kwa ujua kwenye hizo silence hapo katikati upo kwenye eneo mojawapo. Mungu na akuonyeshe kwamba tunalia. Mungu wa mbingu na nchi akuonyeshe kwamba tunalia, akuwekee mfano wa tunavyolia. Rais Samia, we baada ya kulalamikiwa kwa Said Hussein Mansur, mkumbatia mkatunga na sheria ambazo baadaye mmezikanyaga wenyewe, msema atakayekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama akiondoka hatapata nafasi nyingine yoyote. Mumeikanyaga wenyewe ndani ya miezi miwili wakati mliipitisha kwa mbwembwe. Rais Samia, Said Hussein Mansur, mawaziri wote mnaonufaika Na mfumo huu kandamizi wa serikali hii. Namuomba Mungu awaonyeshe tunaolia, tunaliaje, tunaumia kiasi gani, tumekanyagwa eneo gani. Mungu wa mbingu na nchi anayesema mtu apandacho anatakiwa avune. Mungu wa mbingu na nchi, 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 waonyeshe, waonyeshe serikali hii tunavyolia. Waonyeshe Mungu, fanya kitu juu ya watoto wao, juu ya waume zao, juu ya wazazi wao, juu ya ndugu zao wa karibu. Waonyeshe tunavyolia, waonyeshe, waonyeshe, waonyeshe. Wewe ndiye Mungu sema apandacho mtu anatakiwa kuvuna. Namna wanavyodhulumu uhai wa watu ambao wanawahisi ni maadui zao. E Mungu, e Mungu, kamfanya akatokee mtu atakayelipa kisasi kwa niaba yako, kwa sura ya namna wanavyosimamia udhalimu mpaka wa uhai. Mungu wa mbingu na nchi, na kuomba Bwana, najua mengine haya utakuja kuyatekeleza mimi nikiwa sipo eneo naloweza kuzungumza, aidha kwa sababu nitakuwa nimeuawa ama kwa sababu nitakuwa niko gerezani nisipoweza kuzungumza. Lakini Mungu nakuomba, pita kwenye nyumba za watawala wa awamu ya sita, mawaziri, ma IGP, ma RCO, ma RPC, waendesha mashtaka, majaji, mahakimu. Pita kwenye nyumba zao Mungu, pita, waonyeshe, waonyeshe tunaolia, waonyeshe kinachouma, waonyeshe tulivyoumizwa, waonyeshe. Hawajui Mungu, hawajui, hawajui. Hata kwa maombi haya na kwa maneno haya wanasema ni uongo na ni uchochezi. Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa rehema, ninakuomba mimi, nakuomba, nakuomba Mungu, nakuomba ije ifike wakati nione waziri mmoja, rais, mbunge, spika kitoka hadharani akasema nimegundua watu wanalia. Hajaseme nimeona hao wanaolia wanaumia. Aseme kwa sababu utamwonyesha kipande cha kuumia, utamwonyesha kipande cha kuumia. Inawezekana wamejiandaa kwamba hata akifa ndugu yao yoyote watachukulia ni sehemu ya maisha. Mungu, najua unapajua pa kugusa, unapajua pa kugusa, unapajua pa kugusa, unapajua pa kugusa palipofanya Farao akajua imetosha watu wako kuumia. Mungu, nakuomba, tafuta mahali uguse kwa watawala wanaoitawala Tanzania, wanaosimamia Tanzania sasa. Gusa eneo fulani wajue kiwango tunacholia, namna tunavyoumizwa. Gusa eneo ambalo wao watasema tulitegemea tunaweza tukafanya chochote na Mungu, lakini hapa tumejua kiwango cha watu hawa walivyokuwa wakilia. Ninakuamini Mungu na ninakutegemea Mungu. Naamini unaweza ukaja kugusa hata mimi nikiwa siko hai, lakini nataka wakati wote huo waje waseme kwa lugha, waje waseme kwa lugha ambayo mtu mwingine yeyote atakayefuata baada yao ataogopa kuja kufanya udhalimu mfano wa udhalimu wanaofanya watu hawa. Mungu, nakushukuru. Mimi ni yule niliyekuomba kwa sura mbalimbali hadharani, na ni yule ninayeendelea kuomba nikiwa nimejaa maumivu mengi, na nakuomba tena na tena. Naamini unanisikia. Katika jina lako Yesu takatifu, naomba makusudi yako na mapenzi yako yakatendeke. Asante. Basi baada ya maombi haya, malize kwa kusema acha inyeshe, tuone panapovuja. Hongera kwa yote uliyeshiriki ibada hii na maneno haya. Naweza ukacomment amen ikiwa unaamini katika hiki nilichokinena. Hongera kwa kunisikiliza.